Fema Radio Show. Radio Show.
Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi kwako wewe ambao umeitegea sikio Fema Radio Show muda na wakati huu hapa. Tunasema asante sana, na kama ninavyosema kila siku unafanya jambo la msingi sana kuamua kuitegea sikio Fema Radio Show. Mimi naitwa Michael Baruti. Kwa kawaida huwaga nakuwa na bibi Rebecca Gyumi, lakini leo hii nitakuwa mwenyewe. Rebecca Gyumi kidogo majukumu yamembana, lakini haina neno. Wiki ijayo tutakuwa naye kama kawaida. Ni nusu saa ya kuweza kukaa na kuchonga na wewe kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tumekuandalia. Kwa kawaida kwa msimu huu hapa watatu tumekuwa tukizungumzia kilimo kila wiki. Yes. Na bado tutaendelea kuzungumzia kilimo kwa wiki zinazokuja. Lakini kwa leo tumeweka pause au tunapumzika kidogo kutoka kwenye kilimo, tunakuja tunazungumzia fursa ya kibiashara. Yes, tunazungumzia taa zinazotumia nishati ya jua kutoka kwao Sunny Money. Taa zinazotumia nishati ya jua kutoka kwao Sunny Money Tanzania. Ni maalum kabisa kwa ajili ya vijana wajasiriamali. Labda swali kwako, unaelewa nini kuhusiana na Sunny Money? Yes. Unaelewa nini kuhusiana na taa zinazotumia mwanga wa jua? Labda tu kwa faida yako kabla hujaenda mbele ni kwamba asilimia 70 ya watu wote tunaoishi Tanzania tuko chini ya umri wa miaka 30. Lakini ni asilimia 2.4 tu kati ya hawa ambao wameajiriwa katika sekta maalum. Kwa nadhani hapo unaona ni jinsi gani mjini kuna jam, au jinsi gani vijana ambao hatujaajiriwa katika sekta maalum tumejaa vijana. Lakini tukiachana na hiyo ni kwamba Sunny Money Tanzania wamekuja na mkakati maalum wa kuwezesha wewe kuweza kupata ajira. Tunazungumzia vijana ambao wamemaliza kidato cha 4 aidha mwaka huu au miaka iliyopita, wana umri wa miaka 18 na kuendelea. Ni kwamba kwa kuwa asilimia 14 tu ya Watanzania ndio wanapata nafasi ya kuwa na umeme, asilimia 14 tu ya Tanzania taifa zima, ndio tunapata nafasi ya kuwa na umeme, basi Sunny Money imetoa nafasi ya vijana kuweza kutumia nafasi hii ili wote kuweza kupata ajira. Hapa kuna kitu kinaitwa business in box. Yeah, biashara ndani ya box. Utaisikia na utaelewa vizuri sana leo hii kwenye Fema Radio Show. Lakini kabla ya kwenda kwingine au kabla ya kwenda mbali, tumezunguka mtaani, tukazungumza na vijana wengi, tukawa tunawauliza taa za Sunny Money zimetoa msaada gani kwa wanafunzi? Taa za Sunny Money zimetoa msaada gani kwa wanafunzi? Sikiliza maoni yao.
Fema Radio Show. Your voice. This is who we are.
Mimi naitwa Robert Limo. Nazielewa zile taa zimetolewa mahususi kwa ajili ya wanafunzi, na zile taa zina ufanisi mkubwa kwa mwanafunzi ambaye anapenda kujisomea usiku.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Kwa sababu mwanafunzi akisoma masaa mawili matatu yanaweza akamtosha kuliko kutumia taa ya mafuta. Taa inaweza ikazima saa yoyote ile.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ina maana hata mwanafunzi wa sekondari kama alikuwa na mpango wa kusoma masaa mawili, ana uwezo wa kusoma masaa 4 mpaka 5. Kwa hiyo mkiacha hizi taa ndogo mkaboresha zile kubwa, zile kubwa zinaweza zikaleta manufaa kwenye jamii kushinda hizi ndogo.
Ya, hao ndio baadhi ya watu ambao walipata nafasi ya kuchonga na sisi alafu wakafunguka ya kwao kuhusiana na swala zima la taa za Sunny Money na msaada ambao umefanikiwa kuzitoa kwa wanafunzi. Kama kawaida yetu tunataka tujipange na tujipange sana na wewe. Kwa hiyo tumezunguka mpaka pande za mkoa wa Kilimanjaro, pande za Moshi kule. Hapa tunakutana na Godfrey Alfred Shio. Godfrey Alfred Shio anatuambia ni namna gani taa za Sunny Money kutoka kwa Sunny Money Tanzania zimekuwa na msaada maishani mwake na jinsi gani zimeweza kumletea mwanga katika elimu yake na hivyo basi kuweza kuboresha maisha yake kwa ujumla. Tumsikilize.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jipange. Jipange.
Mimi naitwa Godfrey Alfred Shio, nakaa kijiji cha Maili Sita. Mimi hapa nasoma form 2 sasa hivi, lakini taa za sola nilianza kutumia nikiwa form 1 mwaka jana. Hizi taa za sola kwa kweli zinaokoa gharama kwa sababu nyumbani kwetu mzazi baba ni mkulima afu mama ndo ameajiriwa huko, lakini kipato sio kikubwa sana, hatujaweza bado kuvuta umeme. Tuko tunanunua tu mafuta ya taa kama ya 1000 hivi kwa siku mbili tunatumia yanaisha. Lakini kununua hizi taa za sola tulinunua 10,000 shuleni na tumetumia tu, tumeanza kutumia kununua mafuta wala haziharibiki mapema na zina faida pia.
Fema Radio Show.
Ukitumia taa za sola haupati moshi. Hiyo ndo faida ya kwanza. Faida ya pili, ukitumia taa za sola unaokoa gharama kubwa, afu unaweza kusoma saa yoyote unayotaka. Kwa mfano taa za kibatari ukiamka usiku ukisoma zinakuwa zina moshi sana, afu zina hata wale watu wengine waliolala hawafikii vizuri kwa sababu hawezi kufungua madirisha.
Na pia faida nilizopata kwanza ni nianze kutumia taa za sola. Nimeona wastani wangu shuleni ukiwa unapanda sana. Nilikuwa labda nakuwa mtu labda wa 45 hivi, lakini sasa hivi angalau nakuwa hata mtu wa 15. Na pia nyumbani wanatumia hizi taa za sola kupikia, hamna mtu anatumia tena chemli. Na nyumbani pia wanafurahia hizi taa za sola, maanake hazitumii gharama kubwa sana, na hata kijijini kwetu wengi sana wanazitumia na wanafaulu vizuri wanafunzi, na kazi za nyumbani zinaendelea vizuri.
Fema Radio Show.
Kama kusingekuwa na hizi taa ningeendelea kufeli sana. Alafu nilikuwa nikivuta moshi, yani haipiti mwezi kabla sijaenda hospitali, maanake ule moshi una affect sana. Wazazi nao saa nyingine wanakuwa na hasira pale ambapo unatumia taa, labda hata kama jana umechelewa kulala afu leo tena umeamka usiku ndio hivyo tena umechelewa na unakuwa una usingizi. Ukitumia zile taa kidogo unaweza ukapitiliza ukalala, afu zikaharibu nyumba kwa bahati mbaya, wewe huwezi jua, lakini mzazi anajua kama ni makusudi umefanya. Lakini ukitumia taa za sola hamna madhara yoyote, huwezi kuunguza nyumba hata siku moja.
Jipange.
Ya, huyo ni Godfrey Alfred Shio toka pande za Moshi kule Kilimanjaro, na amezungumzia kuhusiana na matumizi ya hizi taa zinazotumia mwanga wa jua kutoka kwa Sunny Money Tanzania Limited na faida mbalimbali anazoziona yeye au ambazo amezipata yeye. Katika vitu vya msingi sana ambavyo amezungumzia kuna swala zima la mazingira. Hapa tukizungumzia moshi, tofauti sana ukisema utumie vibatari au taa za chemli au nini, ni kama kuna moshi ambao una madhara kwa mtumiaji, lakini pia unaweza ukahatarisha hata mazingira ya watu mle ndani ya nyumba. Lakini anatumia taa zinazotumia mwanga wa jua, ni kwamba ameachana kabisa na swala zima la moshi, kutumia vibatari na vile vile gharama, kwa sababu vibatari au taa nyingine itabidi ununue vitu kama betri au itabidi ununue vitu kama mafuta na vitu kama hivyo, gharama mbalimbali. Lakini gharama yake aliyoingia ni kutoa shilingi 10,000 tu ya kwenda kununua hizi taa kutoka kwa Sunny Money Tanzania Limited. Yes, hiyo ni Godfrey Alfred Shio toka pande za Moshi. Tunajembelea tuna leo ni Bwana Daniel kutoka Sunny Money Tanzania. Yes, Daniel anafafanua sasa kuhusiana na taa zinazotumia mwanga wa jua kutoka kwa Sunny Money, lakini pia faida mbalimbali na jinsi gani ujasiriamali unaweza ukatumika kukupa wewe kijana ambaye unanisikiza sasa hivi kipato. Msikilize Daniel.
Fema Radio Show. Jembe jembeni.
Sunny Money ni shirika lisilo la kiserikali lenye lengo la kusaidia jamii, ikiwa lengo kuu ni kupunguza matumizi dhidi ya mafuta taa Afrika. Na Sunny Money mpaka sasa imekuwa ikifanya kazi ya kusambaza taa zitumiao nishati ya jua katika maeneo hasa hasa ya vijijini, tukilenga wanafunzi waishio vijijini sana sana. Yaani hiyo ndo kazi kuu ya Sunny Money.
Fema Radio Show.
Ni tumekuwa tukiona madhara tokanao na moshi, ikiwemo maambukizi ya magonjwa ya pumu, macho, vile vile na madhara yanayopatikana katika jamii kama vile kuunguliwa na nyumba na nini. Lakini utakapotumia taa ya Sunny Money au taa itumiayo nishati ya jua, yote hayo unaweza kuyaepuka. Kwanza ni salama, haina moshi. Pia unaweza ukaiacha sehemu yoyote na isababishe madhara ya moto. Vile vile taa hii inapunguza gharama. Kila siku wewe unayetumia kibatari, ni uhakika kwamba ni lazima taa ile inatumia mafuta ya taa. Ni lazima utanunua mafuta ya taa. Lakini kwa mnunuzi mmoja wa taa hii ya taa ya sola, kabisa utasahau manunuzi ya mafuta taa. Hiyo ni faida pia. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba ina save pesa. Na hiyo pesa hiyo unaweza ukaitumia katika kuwekeza biashara nyingine au kumnunulia mwanafunzi hata madaftari ambayo ataweza kuyatumia katika masomo yake. Vile vile ukitumia taa ya sola ni rafiki wa mazingira.
Fema Radio Show.
Mwanafunzi pale anapomaliza kidato cha 4 na anapenda kujiendeleza, walao asibaki mtaani kama tulivyoona sasa hivi ajira ni tabu, wengine hawafanyi vizuri katika masomo yao ya kidato cha 4 na anahitaji kujiendeleza. Sasa hii Sunny Money imetoa nafasi, fursa ambayo kijana sasa anaweza akaitumia walao akaweza kujiendeleza na akapata chochote kitu cha kuweza kuendesha maisha au akapata ada kwa ajili ya kufanya masomo yake ya baadaye. Sasa jinsi ya yeye kuweza kupata nafasi hii, tumeweka vigezo tofauti tofauti, ambao kwanza anatakiwa awe ni mhitimu wa kidato cha 4, pili asiwe amepungua au asiwe chini ya miaka 18, unajua?
Na tatu, awe na uwezo walao wa kuweza kununua boksi lake la kwanza, na katika kila boksi atakalonunua ataweza kutengeneza faida ya shilingi 75,000 ambayo itamwezesha na yeye kuendelea kufanya ile biashara yake na kuona matunda. Unapoongelea business in a box, mjasiriamali wa Sunny Money anapopata nafasi ya kuwa mjasiriamali anatakiwa awe na uwezo wa kupata mtaji wa kununua lile boksi lake la kwanza. Ndani ya boksi la kwanza ataweza kupata vifaa vyote ambavyo vinamwezesha yeye kufanya kazi yake kwa ufasaha. Ndani ya boksi kuna kuwepo na taa za aina tatu tofauti. Vile vile ataweza kupata t-shirt, kofia, vipeperushi ambavyo vitamsaidia kuendesha biashara yake na kuitangaza, vile vile na kadi za mawasiliano. Hiyo ndo tunaita boksi. Jinsi gani sasa ataweza kupata nafasi ya kuwa mjasiriamali wa Sunny Money? Kwanza anatakiwa aandike barua ukurasa mmoja. Ile barua itakuwa inamuelezea yeye kwanza kiundani, vile vile ni kwa nini amependezwa na kuwa mjasiriamali wa Sunny Money. Sawa. Ukurasa wa pili atatakiwa aandike mpango wa biashara, kwa Kiingereza wanaita business plan. Hiyo business plan itakuwa inaonyesha ni jinsi gani ataweza kupata ule mtaji wake wa kwanza wa kuanzia. Ni chini ya 200,000, lakini ni shilingi 200,000, unaona, ambao ni kama 198,000. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni 200,000. Katika mpango wa biashara ataelezea soko lake litakuwa ni nani haswa, aidha ni vijana au ni watu wa vijijini, wazazi, vovote atakavyokuwa yeye amejiandaa. Tatu, anatakiwa awe na tunaita mdhamini ambaye anamfahamu yeye kiundani. Bila kusahau barua inatakiwa kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza, na mpango wa biashara pia iandikwe kwa lugha ya Kiingereza. Fursa hii itaanza rasmi Januari, lakini maombi yataanza kutumwa kabla ya Januari. Nadhani matangazo yatakuwa nje kuanzia Novemba. Tumetumia Fema TV talk show, tumetumia radio na tumetumia majarida ya Fema ambao tuna uhakika yanafikia wanafunzi husika mashuleni. Na baada ya Januari tutaanza kuchukua intake ya kwanza ambao tutachukua wanafunzi 100. Na kila baada ya miezi minne tutakuwa tunachukua 100, 100 mpaka tutakapotimia wanafunzi 400. Nadhani 400 itakuwa imetimia mwisho wa mwaka 2014. Utakapochaguliwa au utakapofanikiwa kupata nafasi ya kuwa mjasiriamali wa Sunny Money, tutawapa mafunzo ya siku mbili Dar es Salaam. Tutawachukua kutoka vijijini kwao walipo, tutawaleta Dar es Salaam kupata mafunzo ya siku mbili kwa gharama za Sunny Money. Vile vile tutawawezesha kwa kuwapatia mentors au viongozi ambao watawasaidia kuwaongoza katika biashara yao kila wanapoenda. Bila kusahau kila baada ya miezi mitatu tutakuwa tukiwarudisha tena Dar es Salaam kupata mafunzo ya siku moja moja ili waweze kuelewa zaidi. Na pia mafunzo haya hayatakuwa yanawawezesha wao kufanya biashara ya taa tu, bali ni mafunzo yatakayowezesha kufanya biashara yoyote ile itakayokuja mbele yao. Hiyo ni faida ambao wataweza kufaidika nayo. Watakapoweza kununua boksi lao la kwanza kwa shilingi 200,000, tumewapangia mpango ya kuwezesha kwamba kila boksi watakuwa wanatengeneza faida ya shilingi 75,000 ambayo itawawezesha wao kuongeza mtaji na vile vile wataweza kufanyia mambo yao mengine ya ziada. Kama kauli mbiu, wanawake wanapewa kipaumbele, na sisi hatuchagui kwamba mwanamke au mwanaume, yoyote atakayeomba na akaonyesha kwamba amekizi vigezo ambavyo Sunny Money inataka, awe ni msichana awe ni mwanaume, fursa kwa wote. Na tutajaribu kubalance, tutajaribu kuweka uwiano kwa wanaume na wanawake, lakini itategemeana na maombi na sifa ambazo tulizozitoa. Hii ni fursa pekee ambayo imetoka. Fursa zinazotoka ni chache, na tumekuwa tukiona wengine wakimaliza kidato cha 4 hawawezi kufanya vizuri katika masomo yao, wanabaki mitaani, wengine wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya na vitu ambavyo kabisa vinaathiri afya yao na jamii kwa ujumla. Sasa tunaomba watumie fursa hii ipasavyo, maana zinazotoka nafasi ni chache, na watakapotumia fursa hii katika kujiendeleza na kujiweka bize walao, itawasaidia kujiepusha na mambo ambao Katika maisha sio mazuri kwa kweli, ikiwemo madawa kulevya. Aidha unaweza ukapata pia na magonjwa, maana usipokuwa na shughuli ya kujishughulisha, mawazo yako unatengeneza yanaweza kukusababishia ukajiingiza katika vitu ambavyo jamii haihitaji. Hivyo tunawaomba na tunawahimiza pia, ewe mwanafunzi unayemaliza kidato cha 4 sasa hivi au umekwisha maliza, fursa ndio hii. Angalieni majarida ya Fema, sikilizeni radio na TV za Fema muweze kuelewa zaidi fursa inapatikanaje.
Fema Radio Show.
Tunaposema kidato cha 4, kijana yote anayejua amemaliza kidato cha 4, iwe ni mwaka huu au ni mwaka wa nyuma, na umri wake ni miaka 18 kwenda juu, fursa ni yake. Hatusemi kwamba kijana ambaye yupo mtaani lakini alishakwisha soma form 4 miaka ya nyuma hawezi kupata nafasi. Hapana. Karibuni. Tuna namba ya simu ambayo imewekwa rasmi kwa ajili ya kutufikia moja kwa moja ambao ni 0769444103. Narudia tena 0769444103. Au unaweza ukatuandikia barua kupitia anwani yetu ambayo ni sanduku la posta 23 48 9. Narudia tena 23 48 9, Dar es Salaam. Pia unaweza ukatupata kupitia barua pepe ukatuma maombi yako ambao ni info.tanzania@sunnymoney.org. Naomba nirudie tena info.tanzania@sunnymoney.org. Ukitumia njia hizo tatu, maombi yako yanatufikia rasmi na utaweza kujua zaidi kuhusiana na Sunny Money Entrepreneurship au mjasiriamali wa Sunny Money kwa lugha ya Kiswahili.
Jembe Jembeni.
Huyo ni Daniel kutoka Sunny Money Tanzania, na nadhani wote tumemsikia. Nataka nitoe tangazo maalum kwa vijana wote ambao mmemaliza kidato cha 4 na miaka 18 na kuendelea, au aidha umemaliza mwaka huu au umemaliza miaka iliyopita, mradi umemaliza kidato cha 4 na miaka 18 na kuendelea. Hii ni fursa ya kuichangamkia. Sunny Money Tanzania inakupa nafasi wewe kuweza kujiajiri, kuweza kupata kipato kizuri kitakachokufanya uweze kuendesha maisha yako. Hamna kitu kizuri sana kama kuweza kujiajiri, kuona unakuwa in charge na maisha yako binafsi. Changamkie fursa hiyo. Fema Radio Show tunaenda kwenye break fupi, yes, ambayo inaambatana na burudani, halafu tutakutana kwenye Sema na Fema.
Fema Radio Show. Your voice. This is who we are. Fema Radio Show.
Check it out. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Unaonekana mpole na kwenu umefunzwa, kila siku nawaza uwe wangu wa kuliwaza, tukale kuku wa kupaka, baadaye tukaruke majoka, usiku tufurahie. Mbona muda unaenda utoke, you my baby girl, simu unapiga haupokei, baby wapi ulipo, usipokuja utankwaza, bora ungesema kama upendi uswazi tungeenda
Fema Radio Show.
Kutana Uswazi take away. We do meet it every day. Kutana Uswazi take away. We do meet it every day.
Tukutane Uswazi, Swazi take away. We do meet every day. Tukutane Uswazi, tukutane Uswazi, when we do meet every day.
Mbona muda unaenda utokei,
You're my baby boy,
simu unapiga haupokei,
wapi ulipo?
Siku moja moja kipenzi, sio vibaya kujichanganya usirini, mbona kama kawaida changuke na kule uswazi mbona mwake kama nyama ni ile ile, hakuna kinacho change inside. Sitakuja na linda, lazima tapapenda, tukutane mida ile ile
Fema Radio Show.
Kutana Uswazi take away. We do meet it every day. Kutana Uswazi take away. We do meet it every day.
Radio Show.
Ni Uswazi Take Away ya Chege Chigunda, mtoto Mama Saidi toka Kiumeni, akiwa pamoja na Malaika. Umeisikia hapa hapa kwenye Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Your voice.
This is who we are.
Tupo kwenye Sema na Fema, na ni wakati ambao wewe unayesikiliza unapata nafasi ya kuweza kusikia ujumbe wako ambao ulitutumia sisi kwa namna yoyote ile ambayo uliweza kututumia. Na maanisha kama ulienda kwenye facebook.com/Feminahip kisha ukaandika ujumbe wako tutaupata. Kama ulitufollow, unatufollow kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter @Feminahip, ukatuandikia tweet pale au ukatutweet pale tutapata. Lakini pia kama uliingia kwenye website yetu na ukafuatilia namna gani unaweza kuwasiliana na sisi itakuwa poa. Lakini pia kama ulichukua simu yako ya kiganjani ukaenda sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno ukaandika neno radio ukaacha nafasi kisha ukaandika ujumbe wako mfupi wa maneno bila kusahau jina na sehemu uliopo, halafu ukatumia kwenda namba 15665, ujumbe wako tutaupata vizuri sana. Kabla sijaenda kusoma message za leo na kuzungumzia swali la wiki iliyopita, nataka tu kukwambia kama umeweza kusikiza mtaalamu wetu wa leo na Jipange ya leo, basi utakuwa umefahamu kwamba kuna kitu kinaitwa Business Inbox. Hii ni nafasi yako wewe kuweza kuwa mjasiriamali vizuri sana. Cha kufanya kuanzia sasa, kama unaweza anza kutuma maombi, kwamba kutakuwa watu wanachukuliwa kila baada ya miezi mitatu. Watu wanachukuliwa, wanafanyiwa training au wanafanyiwa mafunzo, kisha wanaweza kwenda kufanya biashara zao hizi wenyewe. Cha kufanya basi, anza kujiandaa sasa hivi, anza kutuma maombi yako sasa hivi mapema iwezekanavyo. Kuanzia Januari watu watakuwa wanachukuliwa, na ni kila baada ya miezi mitatu. Maanake kila baada ya miezi mitatu kuna watu watakuwa wanachukuliwa, kisha wanaletwa jijini Dar es Salaam, ambapo wakifika hapa wanafanyiwa mafunzo, kisha baada ya hapo wanapewa ujuzi wa kuweza kwenda kufanya biashara zao wenyewe. Kwa hiyo tuchangamkie sana fursa hii vijana, au sio? Poa sana. Wiki iliyopita kuna swala ambalo tulikuwa tunaulizana sisi wenyewe, na kama unakumbuka wiki iliyopita kwenye Fema Radio Show tulikaa tukazungumzia kuhusiana na swala zima la vikundi na jinsi gani vikundi vinaweza vikawasaidia wakulima. Swala la wiki iliyopita ilikuwa ni kwamba tutajie faida tatu za mkulima kuwa kwenye vikundi. Message ni nyingi sana sana sana, ngoja tuisome haraka iwezekanavyo. Huyu anaitwa mchoraji wa Njiro wa Musoma, anasema vikundi vya kilimo ni kama umoja unaohusu watu wa jinsia tofauti na kuafikiana kufanya mambo tofauti kwa manufaa ya kila mmoja. Okay. Mwingine hapa anasema Fema Radio habari, kipindi kimetulia, hongereni sana Fema Radio Show. Anaitwa Sam Maledu. Unasema okay, asante sana. Aviti Lucian anasema faida za vikundi ni moja, kupata nafasi ya kukopeshwa pesa au pembejeo; pili, kupata nafuu wa gharama za usafirishaji wa mazao; na tatu, kupata elimu ya kilimo bora. Asante sana. Mwingine anasema mikopo hupatikana kiurahisi na kujiinua kiuchumi. Okay. Zifuatazo ni faida za mkulima kujiunga na vikundi. Moja, urahisisha upatikanaji wa soko la uhakika. Pili, huokoa gharama za usafiri na hata uzalishaji pamoja na muda. Tatu, pia urahisisha uhifadhi na upelekea kupata urahisi wa kukopeshwa au kudhaminiwa na makampuni ya ushirika. Anaitwa Noeli Mlimbila toka pande za Uyole, Mbeya. Asante sana. Mwingine hapa anasema zifuatazo ni faida tatu za wakulima kuwa katika vikundi. Mosi, vikundi vinarahisisha kupata mkopo. Pili, vikundi husaidia katika kutafuta masoko na kupunguza gharama za usafirishaji kwa kuchangiana. Tatu, ukiwa katika kikundi ni rahisi kutambulika na kunufaika na misaada mbalimbali ihusuyo au itokanayo na kilimo. Anaitwa Rangi Isaac, anatokea pande za Njombe. Okay. Message nyingine hii hapa inasema faida za kilimo katika vikundi ni moja, kurahisisha kupata nafasi za masoko. Pili, gharama za ghala huwa nafuu. Okay, hujaandika jina. Asante sana. Mwingine anasema faida za kilimo katika kikundi, naye anasema pia ni kurahisisha nafasi za masoko, kurahisisha gharama za kuhifadhi. Mwingine anasema, afu nyingine anasema gharama za usafirishaji zinapungua, pia ni rahisi kupata misaada. Anaitwa Loveness Mlata. Loveness, hujasema unatokea wapi au vipi bwana? Mwingine hapa anasema faida ya kikundi moja ni rahisi kukusanyika, kukutana. Pili, gharama za utafutaji masoko hupungua. Tatu, gharama za uhifadhi wa mazao hupungua, tofauti sana na ukiwa peke yako. Okay, message ni nyingi sana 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 sana. Mwingine anasema faida anazoweza kupata mtu anapojiunga na kikundi ni kupata elimu ya mikopo, pili kupata mkopo kwa urahisi, tatu kupata nafasi ya kubadilishana ujuzi katika kilimo, nne kupata masoko kwa urahisi, tano kupata taarifa za biashara, bei ya bidhaa, Kupanda na kushuka kwa bei na kadhalika. Anaitwa Monica Frederick toka pande za Nzega, Tabora. Mwingine hapa anasema anaitwa Ezekiel John Mole wa Ilkiure Arusha, anasema ifuatayo ni faida tatu za mkulima kuwa kwenye vikundi vya wakulima. Moja, kutokea kwa urahisi zaidi kwa upatikanaji wa masoko, kwa sababu wakulima wanakuwa tayari wameungana zaidi ya 20 kuliko mkulima akiwa mwenyewe. Pili, kunatokea kwa urahisi zaidi fursa mbalimbali, sababu watoa fursa wengi hupenda kutoa fursa zao katika vikundi mbalimbali vya wakulima, zikiwemo taasisi za fedha na mambo ya pembejeo za kilimo na vitu kama hivyo. Tatu, uhakika wa upatikanaji wa maghala, eneo zuri na lenye usalama la kuhifadhi mazao yao. Okay, sawa sana. Twende kwenye mshindi wa leo. Mshindi wa leo anaitwa Ziada Mohamed kutoka Kiteto. Jibu alilotoa ni kwamba faida tatu za wakulima kuwa kwenye vikundi ni kwamba moja, mkulima anaweza kupata elimu ya kilimo kwa urahisi, kuanzia kuandaa shamba hadi kuhifadhi au kupata masoko. Pili, ni rahisi kwa mkulima kupata mikopo ya pembejeo au pesa. Tatu, itamsaidia mkulima kutambulika na kupata misaada na hata kutangaza biashara au zao lake kwa urahisi zaidi. Anaitwa Ziada Mohamed kutokea pande za Kiteto. Huyu ndio mshindi wetu wa leo. Twende kwenye swali la wiki hii. Baada ya kusikiliza mtaalamu wetu wa leo kwenye swala zima la taa zinazotumia nishati ya jua na kusikiliza Jipange, swali la leo linasema, ili kuweza kushiriki kwenye mchakato wa Sunny Money Tanzania kuwafanya vijana kuwa wajasiriamali, ni vigezo gani vitaweza kuzingatiwa ili wewe kijana uweze kushiriki katika hili shindano la wewe kuwa mjasiriamali? Tuma jibu lako kwenda namba yetu ya 15665. Shika simu yako ya kiganjani, nenda sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, andika neno redio, acha nafasi, tuma ujumbe wako bila kusahau jina na sehemu iliyopo, kisha tuma kwenda namba 15665.
Fema Radio Show.
Kama umepata nafasi ya kuifuatilia Fema Radio Show toka mwanzo mpaka dakika hii, nadhani utakuwa umeelewa kwa kina kabisa kile ambacho tumekuwa tukikizungumzia leo hii. Yes, tumezungumzia taa zinazotumia mwanga wa jua kutoka kwa Sunny Money Tanzania. Tunapozungumzia taa zinazotumia mwanga wa jua tukimaanisha zinazotumia sola. Hapa hatutumii betri, hauhitaji kutumia vibatari, hauhitaji kuingia gharama za mafuta ya taa. Hapana, hizi ni taa ambazo zinazotumia mwanga wa jua Tanzania, na zina msaada mkubwa sana kwa wanafunzi. Zina msaada mkubwa sana kwa wanafunzi, hususan wale ambao wanakaa sehemu zenye matatizo ya umeme, kwa sababu tunajua Tanzania sio sehemu zote zina umeme. Kwa hiyo wanafunzi wengi ili wasome jioni na waweze kufanya kazi zao, umekuta labda wanatumia either vibatari au taa za chemli na vitu kama hivyo. Ndio maana Sunny Money wamekuletea taa zinazotumia mwanga wa jua. Ukiachana na swala kwamba zinatunza mazingira kutokana kwamba hutumii moshi na kutunza afya yako, lakini vile vile gharama yake ni bei nafuu sana. Unachohitaji kufanya wewe ni kuweza kwenda kununua tu, na ukishanunua unakuja kuzitumia. Hiyo ni upande mmoja. Lakini upande mwingine ambao ni wa muhimu zaidi kwa wewe ambao una miaka 18 na kuendelea na una elimu ya kidato cha 4, aidha umemaliza kidato cha 4 au una elimu ya kidato cha 4 ambayo umeipata toka miaka ya nyuma, unaweza ukatumia hii fursa ya uwepo wa hizi taa ili uweze kujiajiri. Unaweza kuwa mjasiriamali na ukapata faida kubwa sana kwa kufanya tu biashara ya kuweza kuuza hizi taa za Sunny Money kutoka kwao Sunny Money Tanzania. Kama umemsikia Daniel kaongea mengi sana, lakini vile vile tulisikia Jipange ambaye ameelezea jinsi gani hizi taa zimeweza kuokoa maisha yake. Mwisho wa siku maamuzi ni yako, fanya jambo lililo la msingi, au vipi? Inakuwa poa sana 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 sana. Shukran kwa ambao umeitegea sikio Fema Radio Show kwa nusu saa yote ya siku ya leo. Tunakupenda sana na tunaheshimu sana muda wako ambao umetupa. Shukran kwa Sunny Money Tanzania kwa ushirikiano mzuri alioonyesha na Femina. Fema Radio Show imeweza kwenda hewani. Mimi naitwa Michael Baruti, tutakutana tena wiki ijayo. Respect sana kwako. Ciao.
Ruka juu,